Alafu tuko na kuzo wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hey, hey, hey. Ay, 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 ay. Hey. Hey. Ay, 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 ay. Hey. Mumemwona Riggy G? Harambee!
Gen Z, Gen Z, lakini iko shida moja, Dr. Kalonzo Musyoka. Pale Nakuru nimepigiwa simu. Kasongo ameanza ukora na ubaguzi. Vitambulisho ya watu ya mlima, vitambulisho ya Wakamba, vitambulisho ya Wabagusii, vitambulisho ya Waluhya, vitambulisho ya Mijikenda, ukiuliza inakaa mwezi 3. Ile ya Wakalenjin watu yake, wakiuliza wiki 2, chifu nachukua anawapelekea. Wewe Kasongo, wacha ubaguzi. Patia kila mtu kitambulisho. Hawa Wakamba ni wa Kenya, hawa watu ya mlima ni wa Kenya, hawa Waluhya ni wa Kenya, Wakisii ni wa Kenya. Wewe unaleta ubaguzi, unasema ati vitambulisho ipewe jamii yako, ati hao wengine wakanyangiwe vitambulisho wasikupeleke nyumbani. Tunataka kuambia the registrar of person, stop discrimination on instructions from Kasongo to discriminate against communities which Kasongo in his thinking anafikiria ndio hataki yeye. I want to tell you, registrar of persons and Kasongo, it's not just the Kamba and the Luhya, the Kisii ya Mlima hataki wewe. Mkenya wote amechoka na wewe, including the Kalenjin. Wanasema ni one term. SHA haifanyi kazi kwa Wakale. Bolea hakuna. Everybody is tired. Sasa kuna wasaliti wanashinda kwa Kasongo. Wanasema ati Kalonzo ni bure, ati hawezi. Sasa hawa wasaliti mkiwapatia nafasi, si mtakuwa mmemwangusha? Mimi nataka mfanye operation pale mlimani. Wanalia kama panya. Nimeweka operation inaitwa Fagia. Eh? Ati inaitwa nini? Harambee! Wasaliti wote UDA, Wilbaro, ile mtu anaitwa Soprano na Kasongo, na Kasongo. Kasongo afagiliwe asifagiliwe? Kasongo afagiliwe asifagiliwe? Unajua pale mlimani nimekanyagia Kasongo, ameenda kutafuta mtu anaitwa Soprano. Deputy President Bonoko, ni Bonoko si Bonoko? Ati amsaidie. Sasa yeye akifika pale ati kusaidia Kasongo, hii Kasongo hana bahati. Mambo yake imeharibika. Ati ile mtu ametegemea akifika pale kuongea na watu, ati anasema ni fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure? Si Kasongo wako na shida. Ati ndio mtu amelete ati kushindana na Riggy G. Sasa watu ya mlima wanamwangalia, wanasikiza ile kasauti, wanainamisha kichwa, wanasema hii Kasongo mambo yake ni mbaya. Gen Z, Gen Z, lakini iko shida moja, Dr. Kalonzo Musyoka. Pale Nakuru nimepigiwa simu. Kasongo ameanza ukora na ubaguzi. Vitambulisho ya watu ya mlima, vitambulisho ya Wakamba, vitambulisho ya Wabagusii, vitambulisho ya Waluhya, vitambulisho ya Mijikenda, ukiuliza inakaa mwezi 3. Ile ya Wakalenjin watu yake, wakiuliza wiki 2, chifu nachukua anawapelekea. Wewe Kasongo, wacha ubaguzi. Patia kila mtu kitambulisho. Hawa Wakamba ni wa Kenya, hawa watu ya mlima ni wa Kenya, hawa Waluhya ni wa Kenya, Wakisii ni wa Kenya. Wewe unaleta ubaguzi, unasema ati vitambulisho ipewe jamii yako, ati hao wengine wakanyangiwe vitambulisho wasikupeleke nyumbani. Tunataka kuambia the registrar of person, stop discrimination on instructions from Kasongo to discriminate against communities which Kasongo in his thinking anafikiria ndio hataki yeye. I want to tell you, registrar of persons and Kasongo, it's not just the Kamba and the Luhya, the Kisii ya Mlima hataki wewe.
Mkenya wote amechoka na wewe, including the Kalenjin. Wanasema ni one term. SHA haifanyi kazi kwa Wakale. Bolea hakuna. Everybody is tired. Watu wengi wananiuliza na sasa nitaanza kusema. Wewe Riggy G ulikuwa na hii Kasongo. Hii Kenya ilifika hapa namna gani? Nimekuwa nikijaribu kueleza, lakini maneno ingine kwa sababu mimi ni mzee na ficha ficha. Lakini imefika mahali Wakenya wananikaza. Si ndio? Na shida iko Kenya ni kwamba watu wengi rais alipatia kazi. The consideration was not professionalism, competence or meritocracy. Ilikuwa ni other considerations that are embarrassing to us as a country. Na ndio nitakuwa wiki ijayo nikieleza ministry by ministry why there is a problem. Niseme hapo defense iko shida gani? Niseme hapo tourism iko namna gani? State Department of Aviation hii ya Baika iko shida gani? Si ndio? Ile MSME iko shida gani? Ile wildlife iko shida gani? Ile ya tourism iko shida gani? Ile ya diaspora iko shida gani? Because tuliwachana na meritocracy and competence. President akachagua watu to very important offices, kazi hawezi fanyika. Huyu Tere Baika alikuwa PS yangu, hakuna kitu naweza mwambia. Anakupigia gusu. Eh? Ukimwambia wewe PS iko nini, nasema eh. Si ndio? Niseme nisiseme? Hiyo maneno nitaeleza Wakenya because sisi tukipata serikali, wale wote watapata kazi ya waziri ama PS, wakuwe waume ama wamama, it will be on professionalism, meritocracy and competence and no other consideration that is embarrassing to our country. Si ndio?
Juzi kumepatikana huko Rift Valley, mji wa Kericho, miili 33. Out of that 25 ni watoto na miili 20 haijulikani ilitoka wapi. Tunahisi kwamba hiyo miili 20 ni wale watoto waliouawa Gen Z 2024, 25 June 2024 na wakafichwa fichwa. Sasa ndio hii, na sisi tunataka hiyo miili ifanyiwe inaitwa DNA. Kuna wengine walipatikana kule kwa Mheshimiwa Mawathe Embakasi South, ambao walipatikana wamekuwa dumped kwa quarry. Sasa ukweli umeanza kudhihirika kwamba hii serikali imeua watoto na ikawaficha.
Tafadhali tuchukue kadi tupige kura, kwa sababu tunaweza kutaka yale tunataka, lakini tusipochukua kadi hatuwezi kufaulu kutoa uongozi huu. Nyinyi mnajua nilikuwa waziri wa elimu, tulipanga hii maneno vizuri sana. Mheshimiwa Kibaki alituletea free primary education. By the time Uhuru alikuja kuwa president, wale watoto wa Kibaki walikuwa wamefika secondary. Tukaendesha mipango ya elimu, we cleaned up the sector. Sasa watoto wetu hawaendi shule, grade 10 wengine wako nje. Kweli ama uongo? Shida ya capitation, pesa haingii kwa shule. Haya ndiyo maneno tunataka kurekebisha. That is why we want to change this government. Na mtuunge mkono tafadhali. Sisi si fitina tunataka, tunataka kufanya kazi ya kuonyesha kwamba nchi yetu iko na uwezo wa kwenda mbele ikiongozwa vyema. Tafadhali tuchukue kadi tupige kura, kwa sababu tunaweza kutaka yale tunataka, lakini tusipochukua kadi hatuwezi kufaulu kutoa uongozi huu.
Haitakuwa imetosha kumpeleka pale Sugoi. Mimi nataka kuuliza ndugu zangu hawa tuko nao, William Ruto, kwa sababu ya ile mali ya wananchi wa Kenya umeiba kupora, lazima ukifika Sugoi, sina kuja rokota wewe hapo, tupeleke wewe mahakamani, mali ya Wakenya hawa tuwarudishie.
Sasa ameanza kupora mali ya umma yote, sababu amejua baada ya hii term anaenda wapi? Nyumbani. Amepora ports zetu zote, JKIA, KPA, hata ile ya Lamu. Sasa hata ile M-Pesa yenu kina mama wanatumia hapa boda boda, hata M-Pesa pia anataka kuiuza. Mtakubali kweli? Tumeenda kotini, Kalonzo anaongoza timu yetu.
Ndugu yetu Tony Gachoka ako hapa. Kesho nasikia bunge iko inafunguliwa. Bwana Kimilu na wabunge wetu mlio hapa, our leader Robert Mbui uko hapa. Tumeona ya kwamba you are resuming sittings from recess tomorrow, na ya kwamba mambo ya Safaricom wanataka watumie bunge to fast track. Tafadhali msimame imara. Mahakama imesema hiyo mambo yasitishwe hadi kesi isikizwe. Tuko pamoja?